Mheshimiwa Diwani, eneo lako inasemekana amekamatwa mtu amekamatwa katika nyumba ya mwenziwe akiwa katika mazingira ya kutatanisha. Hebu unalizungumziaje tukio hili kwanza katika eneo lako?
Asante sana. Kwanza kwa majina mimi naitwa Muhajirina Kasim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande, Simba wa Yuda. Ndugu zangu, ni kweli mimi kata yangu ya Mabwepande ina mitaa mitano. Moja wapo kuna Mabwepande yenyewe, kuna Mbopo, kuna Mji Mpya, kuna Bunjubi, kuna Kiunzile. Lakini tukio hilo limetokea kwenye mtaa Kiunzile. Ni kweli inasemekana kwamba kuna bibi amekutwa asubuhi ameshikilia ukuta na kichwa amekigandamiza kwenye kiambaza cha ukuta. Na kweli ni jambo la kusikitisha na la kushangaza sana. Kwa kweli ibidi watu waitane na kujiuliza imekuwaje. Ikiwa kiitwa hazungumzi, hasemi chochote. Taarifa hizi nimezipata na lakini nadhani uchawi upo na hawa watu wapo. Mimi binafsi nilikuwa nasikia sikia tu, lakini leo nimeshuhudia. Nimeshuhudia kwa macho yangu kabisa mtu akiwa kichwa amekigandamiza kwenye ukuta, anashindwa kuzungumza, anashindwa kusema, anaweweseka. Hii kwa kweli hii ni tatizo. Kwa kweli inasikitisha, inachekesha sana kwa sababu matokeo yake sasa ndio wananchi walivyokuja sasa wakaanza kumuopoa pale, wakaanza kumuuliza na nini ndio kuondoka pale. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kushangaza na kusikitisha. Kwa hiyo tukio hilo limetokea kwenye kata ya Mabwepande, mtaa wa Kiunzile. Lakini labda nitoe wito. Nitoe wito kwamba jamani, wale ambao wenye tabia hizo waache, kwa sababu Dar es Salaam ni makutano. Ni makutano ambayo yameleta kila kabila. Kwa hiyo huwezi kujua mtu amekuja na nini kutoka kwao, amejijengaje. Kwa hiyo wewe kama una mila yako basi bora iache huko huko, kwa sababu huu mji una watu wengi na kila mmoja anajua anakuja sehemu ambayo yenye watu wengi. Kwa hiyo tabia ya kwenda kuvamia nyumba za watu na kuanza kuwachezea chezea ifike mahala mkome, kwa sababu matokeo yake sasa mnaanza kudhalilika. Ifike mahala tabia hiyo iachwe mara moja, kwa sababu sasa ifika mahala mnakutana na watu ambao wamejipanga na wengine ni maombi, kwa sababu wapo watu ambao wanajua maombi. Ukikuta mtu ambaye ana maombi mazuri kama mimi, ukija kwangu mimi na maombi kila siku, napiga maombi asubuhi, napiga maombi jioni, kwamba Mwenyezi Mungu anilinde na shari za asubuhi, lakini pia Mungu anilinde na shari za usiku. Kwa hiyo kama utakuja kwangu ujue na mimi utanasa. Kwa hiyo niseme kwamba wananchi wote kwanza, muwe na tabia ya kuwa na maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini na wale ambao wenye tabia hizo za kuchezea watu nao ifike masaa waache, kwa sababu sasa hivi kila mmoja sasa anatambua maisha yakoje. Asanteni sana.
Bi Mariam, katika nyumba yako hapa usiku wa kuamkia jana kuna mtu mmoja amekutwa katika mazingira ya kutatanisha, hali iliyozua taharuki na kujaza watu wengi sana hapa mtaani. Hebu tueleze ilikuwaje?
Ilikuwa kama saa 11.
Ilikuwa?
Ilikuwa kama saa 11 asubuhi wakati ninakwenda shamba mimi. Mimi nalala chumba changu cha uani, ndani kuna wajukuu zangu. Na wakati wa kulala walifunga milango, wanalala saa 5, saa nyingine wanatazama TV mpaka saa 5 ndio wanakwenda kulala. Na wamehakikisha milango yote imefungwa. Ajabu ya kutatanisha, kufika saa 11 asubuhi ndio akakutikana huyo mtu. Wakaja wakaniita mimi. Bibi, bibi, kuna mtu kaganda, kaganda, nikaja huku kumchungulia kweli, ikabidi niende kwa mjumbe kwenda kumwangalia. Tukaja mpaka hapa na mjumbe, Mwamvua Milaji. Tukaja mwisho hapa tukamkuta yule mtu, kamwambia sasa pigeni habari kituo cha polisi ili waje kumwangalia. Ikapigwa habari kutoka kituo cha polisi, wakaja hapa wakamchukua.
Sasa mama, hebu tuelezee kwamba huyo mtu alikuwa katika mazingira gani kwanza?
Alikuwa mazingira nguo yake kavaa, lakini aliganda, hatingishiki huku wala huku. Wala sura yake haionyeshi. Sura yake ilikuwa kwenye ukuta.
Aha. Kwa hiyo nyinyi mlifunga kabisa milango yenu yote wakati wa kulala?
Tumefunga milango yote kabisa.
Sasa unahisi labda pengine mtu huyu atakuwa labda ni nani labda?
Ndio siwezi kuelewa, kwa sababu alikuja mazingira ya kiajabu, kwa sababu ingekuwa ndo mtu kaja kikawaida japo kapotea angesema au angepiga kelele wakati watu walipokuja, lakini kaganda, hata sura yake imekaa kiwambazani ya ukuta na pembeni ya ukuta.
Aha. Sasa baada ya hapo nini kiliendelea?
Nilikwenda kwa mjumbe nikaja na mjumbe hapa, mjumbe akaingia ndani, akamuona na yeye akashangaa pia.
Kwa hivyo baada ya hapo mjumbe kufika hapa, nini labda kiliendelea?
Akapiga mjumbe kituo cha polisi, wakaja mapolisi wakamchukua.
Na mtu huyo alikuwa afahamiki kabisa hapa mtaani au ni jirani yako ambaye mnafahamiana?
Mimi simfahamu, sijamuona. Sijamuona, ndio kwanza nimemuona jana, ndio maana kitu kilichonishangaza, ingekuwa hata jirani yangu hapa tunafahamiana, ningesema mtu fulani, lakini simjui.
Na ulivyofuatilia umesikia kwamba sasa hivi labda pengine yuko wapi mtu huyo, amepelekwa wapi?
Jana mapolisi walikuja jioni, wakaja wakaniuliza, wakanambia tumempeleka huko kituoni na nimekuja kupeleleza ulimkuta mazingira gani, kwa sababu yule askari aliyoingia ndani ndo alihakikisha kabisa mazingira aliyomkuta.
Nisikia usoni alikuwa kama amepaka vitu fulani. Hebu tuelezee hali yake alivyokuwa kuwa, alivaaje na alikuwa yukoje yukoje?
Kavaa kikanzu na usoni alipaka kama jivu.
Kikanzu unazungumzia gauni. Na ndugu mpendwa wa mtazamaji wa Global TV Online, nimekuja na mama mpaka ndani ya nyumba na ananionyesha mazingira halisi ya mtu huyo alivyonaswa na jinsi gani ilikuwa kuwa. Mama, tuelezee ilikuwaje kwaje? Tuonyeshe.
Alinasa sehemu hiyo hapo, alipanda hapa, alipopanda hapa na sijui kama alipandaje pandaje, akanasa uso wake umenasa na pale pale.
Uso wake ulikuwa umenasa pale ukutani ambako tunaona kama kuna kitu fulani, kuna rangi fulani nyeusi hivi.
Ndo mikono yake aliweka huku na huku, yani hata kule juu ya nani ya kufika, kanasa pale pale na uso wake.
Alikuwa akizungumza lolote?
Hakuzungumza hata kitu, hakuzungumza lolote.
Aha. Kwa hiyo polisi ndio waliompandia huku juu.
Wao ndo walikuja kumwangusha hapa chini wakamchukua.
Okay. Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyomsikia mama mwenye nyumba hii anavyoelezea tukio la mauzauza lilivyotokea nyumbani kwake hapa maeneo ya Bunju B. Kwa hivyo ndio kama hivyo ulivyosikia ndugu mpendwa mtazamaji. Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, baada ya kutoka kwa mama mwenye nyumba ambayo aliingia mtu katika mazingira ya kutatanisha, sasa hapa nipo na mjumbe wa eneo hili ambaye anatuelezea naye hali ilikuwaje kwaje na mpaka akafuatwa.
Kwa majina naitwa Mwamvua Miraji. Ilikuwa mnamo saa 12:30 asubuhi, alikuja raia wangu ambaye wa mtaa wangu, alikuja kunieleza kama ndani kwake kuna tukio limetokea ambalo la kutatanisha. Ndipo nilipotoka na katibu wangu, tulipofika pale kweli tukafungua mlango tukakuta mtu amenasa kwenye kabati. Tukapigia simu polisi, walipofika polisi wakamtoa. Na ndivyo hivyo ilivyo.
Vipi huyo mtu mwenyewe ulimuona vizuri huyo aliyenaswa?
Nimemwona vizuri.
Alikuwa katika mazingira gani labda hivyo?
Mazingira ya kuwepo kwa kweli si mazingira sahihi. Kwa sababu kama angekuwa mazingira sahihi, na maana saa 11 mwenyewe mama ameamka, anataka kutoka anakuta mtu amenasa katika kabati. Jinsi alivyopanda panda pale kwa kweli wote yale mazingira hatukuyaelewa yule alipanda panda vipi na ilikuwaje mpaka ikafikia pale alipo. Si kawaida kifupi. Kwa mtu wa kawaida sio kawaida.
Kwa hiyo sasa mtu huyo nini kinaendelea mpaka sasa hivi? Yuko wapi mtu huyo?
Tulipoona lile tukio ikabidi tukajaribu kushirikisha polisi. Tulipowapigia simu walipokuja walimchukua polisi waliondoka naye. Kwa hiyo mpaka dakika hii hatujajua kama polisi walimwachia au ni nini, lakini kwamba inasemekana kama ni mtu wa maeneo haya ya husika. Kwa sababu si mgeni wa hii Bunju, wanamuona ona sana mitaani wanapita pita.
Asante. Nikiripoti kutoka hapa Bunju B jijini Dar es Salaam, naitwa Richard Bukosi wa Global TV Online. Asante.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.